Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya wapendanao ambayo ilikuwa hapo jana Februari tarehe 4, mashirika mbalimbali ya kina dada katika kaunti ya Uasin Gishu yaliweza kuandaa kesha yenye kauli mbiu ya Valentino ya Giza, yani Dark Valentine, kuomboleza na kuwakumbuka baadhi ya wanawake na wasichana waliouawa majuzi hasa kwa sababu ya mahusiano. Na kama mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anavyoarifu, wamelalamikia kujikokota kwa kesi za mauaji dhidi ya wenzao, huku wakitaka mahakama kuharakisha uamuzi wa kesi hizo.
Huku wakiwa wamevalia nguo nyeusi kuashiria huzuni, waliwasha mishumaa kwa ukumbusho wa wenzao waliouawa kikatili na wapenzi wao, huku wakiitaka serikali kuingilia kati na kukomesha msururu wa mauaji hayo.
We are having a dark Valentine event because we are not happy and with what is happening in the country. We are still on the movement talking about ending femicide. We need to put a stop to what is happening, which is ending femicide.
But the statistics show that it is from intimate partner violence as the first cause. And second of all, we are seeing there are a group of women who are still at a higher risk. For instance, sex workers, women who belong to the LGBTQ community, and also younger women.
Walielezea kukerwa kwao na jinsi mahakama na asasi zingine za serikali zinavyojikokota katika kushughulikia kesi hizo.
And it was always annoying every single day to wake up and seeing how the judiciary was handling the case, even from the beginning of it, how the police officers were handling the murder weapon.
If the justice system can be fastened, that means the cases can also be fastened and we will be at a safer space than the space that we are being put in social media. When the case takes a longer time, a longer period of time, that's the longer period of time where the victim will continue being blamed.
Aidha, wameongeza kwamba kuna haja ya serikali kutoa hamasa kuhusu swala hilo ili kudhibiti ongezeko la visa hivyo. Gabriel Kudaka, NTV.